Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Ndugu zangu, tunaangalia maana ya atawakkuli, yani kumtegemea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu jambo hili limeelezwa kiimani kuwa lina nafasi kubwa sana. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, mtegemeeni Mwenyezi Mungu kama ni waumini. Yani sharti la imani ni muumini lazima awe ana hii sifa ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Jalla waala. Lakini kadhalika jambo hili ni kubwa kwa upande wa kutawakali, kuna athari katika matokeo ya harakati zetu za maisha yetu. Ukimtawakali Mwenyezi Mungu Azza Jalla atakutimizia mambo yako, na usipomtawakali atakutupa mkono na atakuachia na hivyo unavyovitegemea, alafu utafeli, na ni sababu katika sababu za kufeli, yani kutokumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo nimeona nini nizungumze kitu kidogo kuhusiana na atawakuli. Imenishughulisha sana mpaka nimerejea tafsiri na maelezo ya wanachuoni kiasi kidogo. Ibn Uthaymeen ananakili na yeye katika maana ya tawakkuli, anasema huwa al-i'timadu ala Allah jalla wa ala fi jalbi al-masalihi wa daf'i ad-darar, ni kumtegemea Mwenyezi Mungu jalla wa ala. Yani, na ili tendo la kutegemea ni tendo la moyo. Moyo uwe umeweka matumaini kwa Mwenyezi Mungu jalla wa ala kwamba yeye peke yake ndiye ataleta manufaa na ataepusha madhara, maa fi'li al-asbabi al-ma'dhuna fiha, pamoja na kufanya sababu ambazo sheria imeidhinisha. Neno hili ambazo sheria imeidhinisha, kwa sababu kuna sababu ambazo sheria haikuidhinisha na hazikuidhinishwa kwa sababu sio sababu au kwa sababu zina dhuru itikadi na imani na dini. Kwa mfano, sababu hirizi haikufanywa kuwa ni sababu, kutegemea hirizi haikufanywa kuwa ni sababu katika asbabi za kuleta manufaa. Kwa hivyo ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Jalla waala. Na hili neno kumtegemea, kwanza tumesema kutegemea ni tendo la moyo, na kutegemea ina maana ya kuegemea. Yani chukulia mfano hasa wa kuegemea, kama umeegemea kitu huwa ni kwamba unaamini kikiondoshwa tu hiki kitu nadondoka. Alama ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Azza Jalla ni pale mtu anapokuwa ana imani kwamba Mwenyezi Mungu Jalla waala asiponishika mkono nitadondoka, hata kama nimefanya miundombinu ya hali ya juu kwenye matibabu. Kwa mfano, ametumia dawa sahihi sana, mwili uko katika condition, unapokea dawa, wataalamu na uchunguzi, vitu vyote viko katika viwango vya juu, lakini moyo wake unakuwa uko kwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Jalla waala, na anaamini kabisa kwamba pamoja na uwepo hizi asbabu, Allah asiponisaidia nitadondoka. Kwa hivyo akidondoka mtu huyu mara nyingi huwa anaangalia, yani nimemkosea wapi Mwenyezi Mungu Jalla waala mpaka amenipa mkono, amenitupa mkono. Kwa hivyo huwa ipo katika nafsi ya mtu mwenye kutawakali kwamba kufeli kwake kunakuwa ni kwa sababu Allah hakutaka. Na alama ya mtu huyu ni mwenye kumuomba sana Allah wakati analianza jambo lake na mwanzo wa jambo lake na katikati, na anamuomba Mwenyezi Mungu Jalla waala. Hata likifanikiwa anamuomba alidumishe, kwa sababu anaamini Allah ndiyo ambaye anafanya kila kitu, na ndiye ambaye amezifanya hizi ni asbab, na ndiye ambaye anaziwezesha ama kuzifelisha. Kwa hivyo mtu mwenye kutawakali anakuwa ni mwingi wa dua, kama alivyokuwa Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Alikuwa ni mnyenyekevu. Maana ya mnyenyekevu yani kathiru dua, kathiru atadarru ila Allah ta'ala, mwingi wa dua, mwingi wa kumuomba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Na hiyo inatokana na atabarru min haulihi wa quwwatihi, Kwamba anasema hizi nguvu na mbinu na kila kitu hamna kitu, haziwezi kusaidia chochote. Sio haziwezi kusaidia kwa asilimia fulani, haziwezi kusaidia chochote kama Allah hakutaka. Kwa hivyo kwa Allah, kwa sababu Allah ndio final say, kwa hivyo anakuwa ni mwingi wa kumbembeleza ili jambo lake liwe. Na likishakuwa, tumesema likifeli atarudi kwamba kuna mahala amekosea kwa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Je, likifanikiwa mutawakkil, mwenye kutawakali alama yake ni nini? Anakuwa moyo wake unakimbilia kwenye kumshukuru Allahu Jalla waala. Anamshukuru, anamsujudia, anashukuru kwa maana zile ambazo zimetajwa katika sheria, kwa maana ya kushukuru, kusema alhamdulillah, kutoa sadaka, kusali, ni katika maana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala. Na mtu, alama ya mtu ambaye hamtegemei Mwenyezi Mungu Jalla waala, anapoenda kulivaa jambo lake haombi dua, na anakuwa yeye ni anamili katika kutengeneza miundombinu. Miundombinu naam, ni sharti katika masharti ya tawakkuli, lakini hapa nani lawama ni kwamba anatengeneza miundombinu hali ya kuwa Allah amemuacha mbali, na kwamba anaamini miundombinu yake ikikaa vizuri ndio matokeo yatakuja. Na ndio maana mtu huyu ambaye si mutawakkil akifeli katika jambo lake huwa anakimbilia kuangalia amekosea wapi katika miundombinu. Lakini mutawakkil jambo lake la kwanza anakimbilia kuangalia kwa nini Allah hakuniafikisha, nimemkosea wapi. Alafu pia anaangalia miundombinu, kwa sababu tumesema tawakkuli ni kumtegemea Allah pamoja na kuweka sawa miundombinu. Kwa hivyo lazima ataangalia ile miundombinu iko ilikuwaje, na lakini pia ataangalia yani amemkosea wapi Mwenyezi Mungu Jalla waala. Tumesema mwenye kumtawakali Mwenyezi Mungu Azza Jalla akifanikiwa, yani nafsi yake inamili kwenye kusema alhamdulillah, na ambaye si mtu wa tawakkuli akifanikiwa katika jambo lake anarudi kwenye kujipiga kifua na miundombinu yake na akili yake na wale watu waliowatumia katika kumsapoti katika jambo lake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wenye kutawakkuli, haka tawakkuli, na atujalie ambao wataingia katika pepo bila hisabu, kwa sababu waliotimiza tawakkul wataingia peponi bila ya hisabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja sifa zao akasema, yani sifa za watakaoingia peponi bila ya hisabu, akasema, akataja sababu kama tatu, lakini akazijumuisha akasema zote zinarudi katika tawakkul. Akasema wa ala rabbihim yatawakkalun. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.